Binafsi kuhusiana na ishu la Polepole, nadhani ni kijana au ni mwanaharakati au mwanasiasa ambaye yupo sahihi katika taifa letu, haswa ikizingatiwa tunapoangalia katiba yetu inasema serikali inapata mamlaka kutoka kwa wananchi, na muundo wa serikali yetu katiba inaainisha itawajibika kwa wananchi. Kwa hivyo Polepole ni mtu ambaye alipewa dhamana ya kulitumikia taifa hili katika ngazi ya ubalozi, kwa maana uteuzi. Yawezekana ameshauri, ametoa maoni yake katika mifumo rasmi na imefika mahala amejitathmini, amejiridhisha hakuna namna nyingine isipokuwa kujiuzulu. Lakini ameainisha katika chapisho lake, kwa maana barua yake kwa Mheshimiwa Rais, lakini pia kwa umma, sababu za msingi zilizopelekea yeye kuachia nafasi ile. Kwa namna moja ama nyingine, wajibu wa haki, utoaji haki, uwajibikaji ni jukumu la serikali ambayo imepewa dhamana ya kuliongoza taifa hili. Kwa hiyo ndugu Humphrey Polepole na watu wenye mitazamo kama ya kwake, mimi nadhani wako sahihi mno pale wanapojiuzulu, lakini wakaainisha wazi kwa umma sababu ya kujiuzulu kwao, na pia hii inaisaidia hata serikali yenyewe kufanya tathmini juu ya baadhi ya maamuzi ambayo mimi binafsi naamini huwa yanatolewa kutokana na kutokuwa na tafakuru ya kina juu ya baadhi ya utekelezaji wa mambo ambayo yanaonekana kuwa ni ya hovyo katika taifa letu. Lakini kwa namna moja ama nyingine, watu ambao wanamfuatilia Polepole tangia akiwa mwadhiri, akiwa na nafasi ya chama na nafasi zingine ambazo amezitumikia katika taifa hili, mara nyingi amekuwa na misimamo ile ya kusema nitasema ukweli daima, uongo na fitina kwangu mwiko, na nadhani ni katika nguzo za Chama cha Mapinduzi. Kwa ndugu Humphrey Polepole na wengine wenye mitazamo kama hii, naamini leo hii hana ubalozi, lakini ni moja ya vijana ambao watakumbukwa daima katika taifa hili kwa misimamo thabiti ya kukubali kuachia nafasi zao na pia kujaribu kuielekeza serikali kukumbuka wajibu wake wa kuwahudumia watu wake, kuheshimu haki za binadamu na masuala mengine ambayo ameyanyumbulisha katika barua yake. Watanzania wanajua, taifa linajua na dunia inajua kwamba serikali ya awamu ya tano kulikuwa kuna baadhi ya mambo ambayo yalikemewa, lakini pia yalilitia doa taifa letu. Lakini tunapojadili serikali ya awamu ya sita, yako baadhi ya mambo ambayo imeyafanya ni mazuri, lakini kuhusu swala la utawala bora, kutoa maoni na masuala ya ulinzi na usalama, kwa namna moja ama nyingine zipo baadhi ya dosari ambazo kwa namna moja ama nyingine zinahitaji majawabu ya msingi. Kwa mfano, chini ya serikali ya awamu ya sita tumeshuhudia mwenyekiti mmojawapo wa vyama vikuu vya upinzani ameburuzwa kotini kwa kesi ya ugaidi, ingawa haikumalizika kesi ile baada ya mwendesha mashtaka wa serikali kuondoa jalada lile mahakamani. Lakini chini ya serikali ya awamu ya sita tumeona tena serikali ikimfungulia kesi mwenyekiti wa chama cha upinzani ya uhaini. Kwa hivyo kwa namna moja ama nyingine, matokeo yale yaliyoitwa ya utekaji yameripotiwa kadhaa. Jeshi la polisi, Wizara ya Mambo ya Ndani ya Nchi ina wajibu wa kutueleza majibu ya msingi wa Tanzania kwa nini jambo hili limekuwa linaendelea. Lakini eneo la pili, swala zima hili la hizi kesi ni kama sintofahamu. Kwa ndugu Humphrey Polepole katika vijana ambao wamefikiri kwa kina ni ndugu Polepole. Kwa nini nasema amefikiri kwa kina? Ametimiza wajibu wake wa kuihudumia serikali kwa uwezo na kwa moyo wake wote katika nafasi mbalimbali. Lakini tunaposema tunapoelekea katika uchaguzi, kwa namna moja ama nyingine, yawezekana anafahamu fika ya kwamba ameshauri kwa busara, hekima na upole, lakini hakuna tena nafasi ya kuendelea kushauri kwa kuwa Watanzania wanakwenda Kufanya uchaguzi Oktoba. Kwa kabla ya kuelekea Oktoba, ili kuwatanabaisha wapiga kura, kulitanabaisha taifa na dunia kwa ujumla juu ya yanayoendelea, ameona ang'atuke kabla ya zoezi la uchaguzi ili pia Watanzania kupata tafakuru ya kina. Lakini pengine angeng'atuka wakati ule bado serikali ya awamu ya sita haijamaliza muda wake, pengine kungekuwa kuna swali kwa nini asingetoa ushauri na akaipa nafasi serikali kuyatekeleza yale ambayo anadhani ni mchango wake. Angekuwa sio wakati muafaka. Wakati muafaka naamini mimi kwa ndugu Humphrey Polepole ni sasa, kwa kuwa tunapokwenda kufanya uchaguzi, haya wapiga kura wayasikie, wayaone na wayatolee maamuzi kwa namna moja ama nyingine. Kulingana na muktadha wa historia ndefu ya taifa letu, wako baadhi ya watu ambao wamekuwa na maamuzi ya namna hiyo kwa serikali kadhaa zilizopita. Lakini kwa awamu hii ya serikali ya awamu ya sita, Humphrey Polepole, ndugu Gwajima, kwa maana ni mjumbe huyu wa halmashauri kuu ya CCM, pia ni mbunge anayemaliza muda wake, na wengine wametoa kauli kama hizo. Lakini ya Polepole kwa nini imejikita katika tafakuru pana zaidi? Ni kutokana na anapojiuzulu ameainisha hoja zile moja kwa moja, kwa maana kwa mamlaka iliyomteua, lakini pia kwa umma kwa ujumla. Maana yake tuna kila sababu ya kusema Humphrey Polepole ni jemedari ambaye anapaswa kupigiwa mfano katika watu ambao wanajitanabaisha kuwa ni makada wa Chama cha Mapinduzi. Binafsi nimemfuatilia ndugu Humphrey Polepole kwenye eneo la uhadhiri, aina ya siasa zake, lakini pia utumishi uliotukuka kwenye baadhi ya maeneo, kwa maana nchi ya jirani hapa, nchi za kusini mwa Afrika, lakini pia nchi ya Cuba kule ambapo alihudumu kama balozi, lakini pia akiwa ni kiongozi wa eneo la kikanda kule. Unapomjadili Humphrey Polepole unajadili kama mwanasiasa hodari, shupavu, mwenye hari. Naamini moja ya ndoto zake pia ni kushika nafasi ya juu, kwa maana rais, makamo wa rais, waziri kwa wakati ujao. Kwa hivyo naamini ni moja ya ndoto zake. Mi binafsi nadhani kwa wakati ujao anaweza akawa anafaa na ni mtu ambaye anaweza akafanya mambo makubwa katika taifa letu.
Katika mahojiano yaliyopita nilimnukuu Comrade Humphrey Polepole, nilikuwa na maana kubwa mno. Maana ya kwanza kabisa ni kwamba alieleza yeye hata ndani ya Chama cha Mapinduzi, ukiwa umenyooka, ukiwa msema kweli, yale mambo manne yatakufika. Na mimi naamini kwamba kwa ukweli kabisa kwamba dunia inateseka kwa kukosa watu wa kweli. Na hili mara nyingi tunajaribu kulisema na watu waendelee kusikia kwamba ukweli ndio kitu ambacho kinakosekana katika dunia ya leo. Kwa hiyo mimi naamini tukipata viongozi wa kweli wenye nia njema, mataifa haya yote ya Afrika ni sehemu ambako tutakuwa tuna maendeleo makubwa mno na ya kutisha. Okay, mimi naamini sio kwa Polepole peke yake, kwa wale watu wote ambao wamesimama katika misingi ya hiki chama. Kwa ajili moja ya msingi mkubwa wa hiki chama, nitasema kweli daima, uongo kwangu mwiko. Mimi naamini kama kweli viongozi wa hiki chama chetu watasimama na wataendelea kusimama katika hii misingi ya kusema ukweli bila kuweka makundi ambayo yanakuwa yana manufaa ya kwao peke yao, manufaa yakaenda kwa wananchi. Mimi naamini hata hiyo mwaka 2030 tutampata rais ambaye anaweza akaja akawa ni rais ambaye ni tofauti na wengine na ni rais ambaye anaweza akatufikisha mbali.